Oh yes, mara baada ya story kuwa nyingi sana za mashabiki, inamaanisha watani wa jadi Simba na Yanga, story kuwa nyingi sana kuhusiana na mchezaji ambaye huyu ni Mzambia Clatous Chota Chama kuhusiana na ishu za kutua Bongo. Ebane, Clatous Chota Chama yeye mwenyewe binafsi ameomba Tanzania ama Bongo, na hii ni mara baada ya maisha ama ugumu wa maisha kule Morocco. Ebane, mimi naitwa Slimvevo underscore, naomba subscribe channel hii kama bado huja subscribe, utakuwa umetisha kinoma na kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, bila shaka usisahau Facebook, jina ni moja tu @slimvevo_. Ebana, kicha msingi ni kwamba kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. Ebana, rasmi Chota Chama ameomba kurudi Bongo, na hii ni kufuatia ugumu wa maisha anaokutana nao kule Morocco katika timu ya RSB Berkane. Na kiungo huyo wa zamani wa Simba ambaye ni raia wa Zambia Clatous Chota Chama sasa rasmi ameweza kuomba kurudi kwa mabosi wake wa zamani wa Simba. Chama aliachana na Simba mwishoni mwa msimu uliopita akijiunga na klabu ya RSB Berkane ya Morocco kwa mkataba wa miaka 3, akiwa sambamba na winga wa zamani wa Yanga raia wa DRC Congo Tuisila Kisinda baada ya kupendekezwa na kocha wao Florent Ibenge aliyekuwa AC Vita msimu uliopita. Bana, hiki ni chanzo cha ndani kabisa cha Simba kimeweza kufunguka na kusema kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salimu Abdalla Try Again akimwomba wafanyie mchakato wa kumrejesha Simba kwani hana furaha ndani ya klabu ya RS Berkane. Nasikia watani huko wanazidi kutamba eti wanaweza kumleta Chama msimu ujao, jambo ambalo sio la kweli kabisa. Kwani mimi kama mmoja wa watu karibu na uongozi wa Simba nilibahatika kusikia maongezi ya mwenyekiti wetu na Chama akiomba mfanyie mpango wa kuvunja mkataba ili arejee kikosini. Maombi ya Chama yaliendana na malalamiko ya kukosa furaha ndani ya muda mfupi katika klabu hiyo, huku akilalama kushindwa kuipeleka familia yake huko, jambo ambalo linamfanya ahitaji zaidi kurejea Simba ili awe karibu kuliko huko, na kwamba hakuna tatizo kubwa la maambukizi ya COVID. Ebana, Clatous Chota Chama ameweza kulalamika na kusema kwamba anaomba arudi Tanzania ama arudi Bongo kwa kuomba uongozi wa Simba uweze kumrejesha Tanzania ili aweze kuwa karibu na familia yake, kwani familia yake imeshindwa kwenda kule Morocco, na ukizingatia pia kuna maambukizi makubwa ya COVID. Ebana, Chama aliweza kumwomba Try Again amsaidie hilo kufuatia mkataba wake wa RSB Berkane unamruhusu kurejea Simba tu endapo atahitaji kuvunja mkataba na kucheza Afrika tena. Zaidi ya hapo haruhusiwi, kwani Simba wana asilimia 60 tu za kumrejesha na si timu nyingine kama ilivyovuma kuwa anakuja Yanga. Kimsingi, baada ya Chama kutoa maombi hayo, Try Again alimpigia Mohamed Dewji almaarufu kama Mo akimwombea Chama, lakini Mo alimwambia Try Again amtafute CEO Barbara Gonzalez ili wajadiliane kama kuna uwezekano huo na aweze kufanya hilo jambo, jambo ambalo waliahidi kulikalia kikao baada ya kumaliza mchakato wa kocha. Kwa maana hiyo sasa ni rasmi Simba tutamrejesha Chama tena na hakuna klabu nyingine yote nchini yenye uwezo wa kumpata Chama. Kwenye mahojiano maalum na mwenyekiti wa Simba Murtaza Ali Mangungu, naye alikiri wazi kuwa hakuna timu yoyote nchini zaidi ya Simba itakayoweza kumrejesha Chama, hivyo wanaopiga kelele waache waendelee na kelele zao. Lakini pia hivi karibuni Chama mwenyewe alikaririwa akizungumza na mashabiki zake live ama mubashara katika moja kati ya mitandao ya kijamii, na maanisha Instagram, na ambapo ye mwenyewe alisema kwamba yupo tayari kurejea Simba muda wowote endapo akihitajika kuja kutoa msaada wake. Kuhusu ishu ya Chama na mambo mengine mengi ya Simba, Magugu aliweza kuzungumza na katika mahojiano hayo kama exclusive ambayo nimeweza kukuletea hapa. Ebana, hivyo basi rasmi Chama ye mwenyewe binafsi ameomba kurudi Tanzania, na hii ni ishu ya kulingana na familia yake iko mbali na pia haiwezi kwenda kule Morocco. Hivyo basi ameomba Simba aingilie kati kwa sababu Simba ndo wana uwezo wa kuvunja mkataba, yani wana asilimia 60 ya kumpata Clatous Chota Chama ikilinganishwa na watani wa jadi yani Yanga wanavyosema kwamba na wao wataweza kumchukua. Bana, kwa upande wako una maoni gani na kitu gani cha kutuambia chini ya video hii hapa? Kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma kutropisha comment yako, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram @slimvevo_. Bana, kusubscribe channel hii kama bado utakuwa umetisha kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, bye bye, ciao.